Bana, tunaelekea katika dirisha la usajili, dirisha kubwa. Simba mnahusishwa sana na Fiston Kalala Mayele, wakina Mikoi Kisugu, mashabiki wengine wa Simba wanashangilia, wanasema Mayele anarejea Simba.
Wehu wao. Wehu, wehu. Yaani wale akili zao haziko sawa. Stress D. Stress D. Unajua ukimsikiliza mwenyekiti wa Simba nani Magoli yule. Magoli alisema Chama kilichompeleka Yanga ni nini? Hela. Alipewa hela nyingi. Kwa hiyo kama Chama tu aling'oka Simba kwenda Yanga kwa hela, Mayele atatoka kule aje Simba kweli?
Sina nyie Simba mnatoa hela.
Kama tulishindwa kutoa hela za kumbakisha Chama, ni ngumu. Mwanangu, nikwambie kitu kimoja, Mayele ni mchezaji mkubwa sana. Top scorer CAF Champions League, top scorer shirikisho, bingwa wa ligi ya kwao kule. Kwa hiyo sio mchezaji wa kawaida. Kwa hiyo kujipanga inabidi tujipange kweli. Kama Faisal tu hapo Azam ametushinda. Utaenda kumchukua Mayele umlipe mshahara wa milioni 150, utaweza? Mshahara wa Mayele 150 imesimama milioni 150, kwa sababu sasa hivi atachukua 100 na ngapi, sio 120 pale pale Pyramids. Ina maana akiongeza mkataba mpya ni 150 kwa sababu ameonyesha mafanikio. Sasa ni ngumu, hamna mtu wa Simba anaweza kumlipa Mayele, labda Yanga GSM aamue au Alex Ngai ajitolee. Ngai akiamua, Alex Ngai amlipe mshahara Mayele, anakaa pale Yanga na anacheza vizuri tu.
Kwa hiyo Yanga inaweza kuwa ni rahisi sana kumpata Mayele kuliko Simba.
Yanga wana matajiri wengi ambao wenye uwezo wa kufanya hilo swala, wakaamua tu bana, Alex Ngai Mayele mlipe mshahara, akamlipa. Ngai tajiri hana baya bana, GSM tajiri, tuletee huyo mtu tumlipe mshahara. GSM akamlipa, hana baya. Engineer yeye mwenyewe Engineer Hersi akiamua amlipe Mayele mshahara anamlipa. Kwa hiyo kwa Simba Mayele tuache kujitekenya na kucheka wenyewe, haiwezekani. Ni rahisi ngamia kupenya kwenye tundu la sindano kuliko Fiston Kalala Mayele kuja Simba.
Bana, sasa hapo hapo kwa Yanga wanasema Aziz Ki anarudi. Yanga itakuwaje msimu unaokuja?
Ya unaona, baada ya kuondoka Aziz Ki, nafasi ya namba 10 amekuwa anacheza Mudathiri. Na in nature Mudathiri sio namba 10. In nature Mudathiri ni namba 8. Mudathiri ilikuwa ni sababu ya Duke Oga Abuya. Umeelewa? Kwa wanamlazimisha kucheza namba 10 kwa sababu namba 10 hayupo. Allan Okello akiingia namba 10 winga anakosekana wa kucheza namba 7. Kwa hiyo nadhani atakuwa ni miongoni mwa maamuzi sahihi. Aziz Ki pale mbele akikutana na Allan Okello mambo zakawa mepesi sana kwenye ufungaji wa magoli. Yeah.
Lakini pia tunajua kwamba mambo ni mengi, wengine wakiwa wanasema kabisa kwamba hilo jambo haliwezi likawezekana kutokana na historia ambayo alikuwa nayo ya Stephane Aziz Ki kurejea tena huko.
Aziz Ki ukiangalia vilabu alivyocheza na anavyocheza mpaka sasa hivi huwezi kulinganisha na Young Africans. Yanga ni kubwa ukizingatia kwamba klabu anaocheza Aziz Ki sasa hivi na Yanga ni kubwa kuliko hiyo klabu. Kwa hiyo atakuwa hajapoteza kitu, na ukiangalia klabu ambayo inaelekea kushinda ubingwa wa Afrika msimu ujao, CAF Champions League, ni Young Africans. Kwa aina ya uwekezaji wanaoenda kuufanya, kwa tetesi nilizonazo, wachezaji wanaowasajili na wanaowataka, ni miongoni mwa klabu ambazo zitaenda kugombania fainali ya CAF Champions League. Kwa hiyo Aziz Ki kurudi atakuwa na bahati. Yaani Aziz Ki atakuwa na bahati kupata nafasi ya kurudi Young Africans.
Mbona kama unawapaka mashabiki wa Yanga kwa mafuta kwa mgongo wa chupa?
Hapana, mimi nimemsikiliza sana Ally Kamwe, mimi namuelewa. Ally Kamwe amempa rumu ya engineer arudi sokoni akasajili mwenyewe. Umeelewa? Kwa hiyo na kama unavyomjua yule mzee akirudi sokoni sio baili. Kwa Aziz Ki kama atahitajika na engineer, ashukuru Mungu Aziz Ki. Yaani Yanga itamsaidia Aziz Ki kurudi pale. Sio Aziz Ki kwa wachezaji ambao Yanga anavyosikia tetesi zao hapana.
Na sio kuferi kurejea tena Yanga.
Ah we. Yaani umetoka Wydad uje Yanga useme umefeli.
Sasa hivi yuko Libya kule.
Libya, sasa kati ya ligi ya Libya na ligi ya NBC yapi kubwa? Amefaulu. Hiyo timu wanaocheza Afrika iko nafasi ya ngapi? Au Libya ni dunia nyingine? Si Afrika hii? Hiyo ligi anayocheza iko nafasi ya ngapi? Yaani utoke ligi nafasi ya 10 uje ligi nafasi ya almost labda ya 5 ya 6 useme umefeli. Bado yuko kwenye kiwango chake kile kile.
Bana, Simba aliachana na Fadlu Davids. Sasa hivi Yanga pia wanahusishwa kumtaka Fadlu Davids.
Over. Taarifa nilizopokea Kutoka kwenye vyanzo vyangu vya kuaminika, Yanga hawaja hata namba ya simu hawajaulizia ya Fadlu.
Ya Fadlu Davids.
So kusajili namba hawajaulizia. Kwani yule Morini ana shida gani? Moari.
Yule kocha wa Yanga. Wanasema hatoshi.
Hatoshi ndio, lakini anahitaji kuongezewa nguvu. Lakini ni kocha mkubwa sana.
Anatajwa Fadlu sasa.
Fadlu sasa, Fadlu na Moalin. Moalin ana quality kuliko Fadlu. Yaani inabidi kocha anayekuja awe ana quality kuliko Moalin. Sasa ukitokea mimi Moalin na Fadlu, siwezi kuondoka na Fadlu.
Kwa Moalin ni bora kuliko Fadlu.
Moalin ni kimbinu ni bora kuliko Fadlu. Kwa hiyo atakuja kocha mkubwa zaidi ya Moalin ambaye atamuongezea kitu, sio atakayempunguzia kitu. Yeah.
Au ndio ile wanasema kwamba Yanga hawezi kuchukua kwa Simba, aliyepita Simba.
Sasa kama Fadlu, naweza nikasema Simba amecheza kwa mafanikio. Kwa sababu kipindi yuko pale klabu yangu imecheza hadi finali shirikisho. Sio kocha mbaya. Lakini kwa quality yake na Yanga malengo yao nadhani hayaendani na quality ya kocha. Watatafuta kocha bora zaidi. Yeah.
Lakini sio walisikia milio siku ya jana baada ya tu kusemekana kwamba Simba ataenda kucheza saa 8. Milio ilikuwa mingi.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua Simba sisi tunaipa ukubwa ambao haina. We klabu huwezi kukosa makombe misimu minne mfululizo. Alafu utake ucheze saa 1, who are you? Hujawa bingwa misimu, Simba ni ndogo, haki ya Mungu. Haya, niambie tofauti ya Simba na Namungo nini? Sote wamekosa ubingwa. Malengo ya klabu, ngoja nikwambie, msimu unavyoanza ni kuchukua bingwa. Ina maana kama ukuchukua ubingwa umefeli. Kwa hiyo tumefeli misimu minne mfululizo, unataka uchezeshwe saa ngapi? Umefeli misimu minne mfululizo, hauna kombe. Hautaki ucheze saa ngapi? Mimi naona hata saa 8 wametupendelea, wangetoka saa 7 mchana. Haki ya Mungu.
Yaani Simba acheze saa 7.
Yaani watu wanakunywa chai wanaenda kuangalia mechi. Kweli timu ndogo ndogo ndo zinacheza hayo masaa.
Hii Simba imefika finali Federation Africa.
Kwani finali Yanga hajawahi kucheza?
Sasa umesema
Kati ya Yanga na Simba nani wa kwanza kucheza finali? Si Yanga?
Historia Simba.
Yanga, achana historia, historia ulikuwepo babu. Historia wachezaji wanacheza hamna offside, watu wanacheza peku, wewe ulikuwepo hiyo miaka ya 70 ulikuwepo.
Bado.
Wewe vute hii 2026 Bongo iko hivi, 70 ilikuwaje? Mpaka sasa hivi viwanja vina kama shamba la mpunga. 2026 viwanja madimbwi. Haya mwaka 70 ilikuwaje? Uvuta picha. Kwa hiyo uongo, stori za uongo hizo mimi siziamini. Stori za Simba tucheza finali si mwaka 70 si mwaka gani? Uongo.
Tuachane na Simba kucheza fainali wa kwanza. Simba ameshakuwa miongoni mwa klabu 5 bora barani Afrika.
Ashawahi zamani.
Sasa unasemaje Simba ni ndogo icheze hata saa 7?
Zamani. Ngoja nikwambie kitu. Kwani ukiwa tajiri zamani, saa hizi ukiwa maskini, huruhusiwi kuomba hela ukikutana na matajiri wengine? Yaani kwa mfano mimi nilikuwa tajiri nikafilisika, afu nikakutana na wewe una hela, siruhusiwi kukuomba eti kwa sababu nilikuwa tajiri. Ruksa kwa Simba kama tulikuwa wakubwa ilikuwa zamani. Sasa hivi ni wadogo. Wydad alikuwa mkubwa zamani. Sasa hivi Wydad unavyotaja klabu ndogo ni miongoni mwa klabu ndogo barani Afrika Wydad. Raja Casablanca shatupigaga sisi goli 5. Lakini jiulize huyu Raja ukikutana na Simba sasa hivi atupige goli 5. Ina maana Raja alikuwa mkubwa zamani, sasa hivi ni mdogo. Kwa hata Simba kucheza saa 8 tunastahili. Kuna tofauti gani na Mbeya City? Wewe niambie. Mbeya City mwenyewe akikaza yule marefu angekuwa anaamuliwa haki mechi zao, angekuwa nafasi yetu sasa.
Wengine wanasema eti ni hujuma.
Hujuma ya nini?
Wanasema mpango.
Nisikilize, mechi ratiba ni kuanzia saa 8 mchana hadi saa 3 usiku. Ratiba ya NBC, mechi zichezwe ndani ya hayo masaa. Kwani kanuni inatakaje? Si saa 8 mchana. Hey, Azam TV watakuwa busy na mambo ya msingi, kombe la dunia. Tuache kuangalia akina Messi, akina nani kwa sababu yayo, haiwezekani. Tuache kuangalia Ronaldo, Bruno, Cunha, mambo ya msingi. Kina Neymar wanafanya nini? Tuhangaike na kina Mpanzu. Saa 8 huko, kwa sababu mechi siiangalii mimi.
Sasa bana, watani zako walisema kwamba watajenga uwanja baada ya kutangaza tu tarehe 15 16 wanaanza kujenga, lakini sasa hivi tunaona ripoti za hao mashabiki wa Yanga wakiripoti kwamba hakuna ambacho kinaendelea.
Unajua masuala ya ujenzi ya uwanja au ujenzi ni general, watu wengi hawaelewi.
Tupe vipi?
Watu wana mi najenga. Sawa? Watu wanaamini kujenga ni mpaka uchukue simenti upeleke site. Kwamba ndio unaonekana una nini? Unajenga. Ichukue greda iende barabarani ndio unaonekana unajenga. La hasha. Ujenzi Unaweza ukajenga na bila kupeka material site. Kivipi? Kwa mfano, sisi ambao hatuna hela tunajengea hardware. Hujawahi kusikia mtu anajengea hardware?
Analipa kidogo kidogo vifaa.
Anachukua material, anakipata hela, analipa, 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 akieneza nyumba anajenga kwa wiki moja. Watu wanashangaa tajiri kajenga nyumba wiki, kumbe kajipanga miaka 5. Anawekeza hardware. Kwa hiyo uwanja una vitu vingi. Yanga hawezi kupeleka greda chuma haijafika. Sio, unanielewa? Kuna vifaa vya ujenzi, kuna engineer, kuna mambo kibao. Umeelewa? Kwa hichi kipindi ambacho Yanga hawajapeleka material site, kuna vitu procedure zingine za ujenzi wanazifanya. Sema watu 90% wamepanga. Watu wa mpira 90% wamepanga. Na ndio maana procedure za ujenzi hawazijui. Unajua Yanga zikala saa hizi yuko zake busy kuagiza vifaa kutoka China, magreda, kampuni labda itumie vifaa used, utajuaje? Wewe unajuaje? Labda haya tuassume pitch inatoka Australia inachukua muda gani? Vyuma havitoki Bongo, vinatoka Ujerumani, inachukua muda gani? Na ndio maana engineer aliweka miezi 18. Kwa sababu jiulize, kuna uwanja unajenga miezi 18. Kwamba kuna miezi ya maandalizi hapa katikati ya ujenzi. Uelewa mwanangu, watu hawajengi. Punguzeni kupanga, ingieni site ndio mtaelewa. Si unanielewa Beka, ingieni site. Uwanja unajengwa, kwani uwanja kujengwa hadi pale chuma iende? Yaani uwanja ukajengwa hivi, engineer akaitwa, bwana, hatua ya kwanza tunafanya nini? Hatua ya kwanza kinahitajika hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki complete. Poa, tukuagizie nini cha awali? Naagizie hiki, sio unanifahamu. Kwa huu muda wa mwezi mmoja, miezi miwili, watu wakawa busy kukusanya material. Ujenzi ukianza usisimame. Akili mtu wangu, watu hawajenge hawaelewi.
Watu wanasema ndo wanajenga kwenye laptop tu bado.
Sio kwenye laptop. Vifaa vizikana vimeshuka Bongo, sema Yanga taarifa zao hazivuji. Sikana vifaa vishashuka, vinaendelea kushuka. Mkandarasi nataka uwanja ni wa bilioni 100 plus. Bilioni 100 ni vifaa vyake vitatoka Tanzania vyote. Kwa hiyo watu wawe na subira, uwanja wa Yanga ukianza kujengwa hautosimama hadi unaisha.